So tunaingia katika unabii katika masaa ambayo yamebaki, ili tuweze kupata kuona ni nini ambalo Mungu amekusudia leo, ili tuweze kupata. Aha. Right. Naam. Yeah, very good. So tunataka kuingia katika unabii, katika leseni ya unabii. Sheria ni gani? Usiseme pole pole, sema na nguvu.
Mstari wa pili. Timotheo wa kwanza
Hiyo inawastrugglisha aje? Sheria ni gani? Kabla ya mambo yote, kabla ya jambo lolote, kabla ya jambo lolote, sheria ni gani? Ukumbuki? Yeah, sasa huyu akumbuki, aenda atakumbuka. Kabla ya jambo lolote lenye unataka kufanya, sheria ni yafanyike na watu wote. Tupatie kitabu. Kitabu gani isomwe? Mesau, nimejua kitu. Nani anafanyanga revision? Hamfanyi revision, si ndio? Hamfanyi revision. Kuna flash, kuna fungu imeflash. Acha niwasaidie hiyo. Maombolezo, kitabu cha Maombolezo. Maombolezo 3:21.
Lamentation. Lamentation.
Lamentation.
The book of the Jeremiah.
Maombolezo. Very good. Acha niwaambie kitu hapo.
3
3:21.
Anasema
Anasema
21.
Ndiyo.
Najikumbusha neno hili.
Najikumbusha neno hili.
Kwa hiyo nina matumaini.
Kwa hiyo Nina matumaini. Very good. Neno la Mungu lazima ujikumbushe. Ukitaka kushika, tafutia muda, jikumbushe. Ikiwezekana, najua kweli mmechoka, mmetoka kazini na mkakuja hapa direct. Ila ukitaka kushika, mimi wakati nilipokuwa najifunza unabii, nilikuwa tukimalizana na ticha hivi naenda na kula namaliza kila kitu, lakini sasa hivi ukikula unalala. Basi sasa hivi mimi naomba before kula. So ilikuwa nakula ikimaliza na keti chini. Nafanya revision, nafanya revision. Nikienda kwa class, mwalimu aseme kwamba mmebakia tuliachia wapi? Ninatamka fungu zake, alikuwa anatoa mafungu karibu 20, 30. Nazitaja zote na ndiye amenifundisha tu jana. So mkifanya revision itawasaidia. Sawa? Mkitaka kushika unabii, siri ya unabii ni hiyo, fanya revision. Ndio manake leo nawakumbusha, kabla ya mambo yote, dua, sala, maombezi yafanyike kwa ajili ya kila jambo. Sawa sawa. Very good. Hiyo ni Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza. Yaani 2:1 Timotheo wa kwanza. Sawa. So tuombe. Tunakushukuru Baba Muumba wa mbingu na nchi, rehema, fadhili na uaminifu wako. Umetutendea mema siku zote za maisha yetu. Umetujalia kuja katika darasa, tufundishe ili tupate kufahamu. Tujalie tuweze kutenda kile ambacho utatufundisha. Kupitia kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen.
Amen. So tuliacha wapi? Teremka na slide kwa sababu ya muda. Teremka na slide. So tuliona habari za Nebukadreza, teremka. Tukaona vile alikuja Yerusalemu, teremka. Tukaona akahataka akausuru Yerusalemu, teremka. Tukaona kweli amefika katika Yerusalemu, ndio tukaona akafanya vita na mwisho akachukua Yehoyakimu mfalme wa Yuda. Ndio hawa na watu hawa wakaenda nao pamoja, wakafika kando ya mito wa Babeli wakapumzika. Ndio hiyo wakaviweka vinubi vyao katika hapo. Tukaona walifika Babeli. Na walipofika Babeli kuna kitu ambacho kilifanyika. Mfalme aliagiza wana wa kifalme, uzao wa kifalme waitwe ili aweze kuchagua wale watakaoweza kusimama katika jumba la Mfalme. Si ni kweli? Kuna wakati itafika nitakuwa nawauliza tumefika wapi. Be very keen. Sawa sawa. Very good. So tunaweza anzia hapo kwa muhtasari, tutoke hapo. Nataka tumalize hapa leo, tunaachia Danieli 2 tukiwa tumeingia sasa katika unabii, kwa sababu vitu za maana zetu tulikuwa nataka hapa tumeshamalizana nayo. Anasema tulikuwa tumefikisha Danieli ngapi? Ilikuwa ni Danieli 1 mstari wake wa ngapi? Mstari wake wa ngapi mtumishi? Patie mstari wa 5.
Wa 5.
Patie wa 4, wa 5. Wa 4, patie wa 4, wa 5 kwa haraka tu kidogo. Inasema
vijana wasio na mawaa.
Ai, ukianzia sentensi katikati Yeah.
Acha tuanze 3. Mfalme akawaambia,
Mfalme akawaambia, mfalme akamwambia, mfalme akamwambia Ashpenazi, mkuu wa matowashi wake, awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na uzao wa kiungwana, kwanza vijana wasio na mawaa, wasio na maalama, wasio walemavu, ndio kwanza wakuwe ni wazuri wa uso, sio kama vile mwalimu wenyu wako hapa.
Mfalme akamwambia mkuu wa matowashi awalete baadhi ya wana wa Israeli, wa uzao wa kifalme, na uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso,
Sisi ni wale tukiangalia huyu mtu anasema unaniangaliaje? So hao hawakutakikana pale, kulitakana na wazuri wa uso, mahandsome boy. Alafu wajuzi wa hekima, yani watu ambao wako na hekima ya hali ya juu, sio kama sisi.
wajuzi wa hekima, Werevu kwa sababu ya maarifa yao,
Werevu kwa sababu ya maarifa ya kwao huko Sayuni, huko katika Yerusalemu.
Wenye kufahamu elimu,
Tena wawe ni watu ambao wamesoma, sio kama sisi watu tulimalizia darasa la pili. Huyu mfalme nani mbaya hapo? Hata kama ungekuwa pale na hujasoma na uko na mwili kubwa, wewe angekuchagua. Katika Babeli kuna ubaguzi, kuna ubaguzi wa rangi Babeli. Si tuliona maana ya jina Babeli, machafuko. Ukiwa na hekima ndio unapendelewa sana. We kama hujasoma we huyuko. So wajuzi wa ujuzi wa nini? Anasema nini?
Ujuzi.
Aha.
Aha.
Wajuzi kwa sababu ya maarifa ya kwao,
Watakaoweza kusimama katika jumba la mfalme,
watakaoweza kusimama katika jumba la nani? La mfalme. So walikuwa wanahitajika ili waweze kusimama katika jumba la mfalme, yaani wawe wanafanya pale kazi. Ajabu ni kuwa unaona yule mwenye anafanya hii msasa ni mkuu wa matoashi. Toashi ni nani? Who is the toashi? Kwa mkono juu. Who is the toashi? Ndio. Jina?
Elisha.
Elisha.
Toashi in English ni yule mtu mwenye amekastratiwa.
Ehe. Amekastratiwa, hebu weka kwa Kiswahili vizuri ama kwa lugha nyingine. Mtumishi, wewe ndio mzungu, unatafsiri, unasaidia mimi Mswahili, wewe ni mzungu. So ukisikia imekuja na hiyo kizungu inapita ni ya deep, tunasaidiana haraka haraka. So ni mtu ambaye ana ulemavu gani?
Yaani ana mbegu za kiume.
Ana mbegu za kiume. Aha. Ama ametolewa.
Amezuiwa uwezo wa kuzaa.
Ame?
Amenyang'anywa uwezo wa kuzaa.
Sawa, mko sawa, mko sawa, lakini kuna kitu moja mnabakisha. Unajua mtu anaweza kuwa hana nguvu za kiume lakini anaweza shiriki. Si ni kweli? Yeah, anaweza shiriki. So kina yani ule ni ule mtu ambaye tuseme nguvu zake yani alikufaga.
Sasa hiyo ndio kizungu inasema castration.
Alikufa. Afadhali,
Sasa ni gumegume.
Sawa. So ni ashakufa kabisa. Yeah, so ni hao. Yani wale watu unajua katika jumba la mfalme kitambo kulikuanga na ile malkia. Malkia wale warembo kwa mfalme kulikuwa kuna Babeli, kulikuwa kuna hitajika wanawake ambao ni warembo zaidi. Kama kuna mrembo yeyote dunia mzima ambaye anashinda warembo wote, ilifaa aende Babeli pale. So na hawa wa mahandsome ndio walikuwa pale. Unaona? So ilibidi na huyo mrembo alikuwa wa nani? Si ni wa mfalme. Sasa hawa awange, kwa sababu ni mahandsome, kuna venye wangechanganya warembo pale kwa hizo sura zao, kwa hizo handsome zao. Umeona? Because mili iko smart, nyuso iko poa, akili wako nazo. So hawakuwa wanaruhusiwa wawe na hizo nguvu za kiume. Na sasa hawa si unajua ukifuatilia vizuri, isipokuwa sina hiyo light, lakini katika jumba la mfalme ilifaa kuwa Hauna hiyo nguvu za kiume kabisa, totally. So sijui wakina Daniel walifinywa ama kuliendaje, sielewi. So hapo sina light, lakini kulihitajika hao, sawa sawa. Alafu katika hii kazi ambayo inafanyika hapa ni kazi ambayo inagonga, unajiweka wakfu kwa ajili ya kazi fulani. So tunaona hawa wanawekwa wakfu kwa ajili ya kusimama katika jumba la mfalme. Pia kuna light fulani ambayo pia si mbaya tungeweza share kwenye kitabu cha Mathayo 19 mstari wake mdogo ni wa 12. Kuna matowashi au matowashi wako nini type mbili, wako type tatu, sio mbili, tatu. Hebu tuwaone. So unaweza hata wewe unaweza jifanya towashi, lakini usijifinye na usiende kumeza dawa, lakini kuna hiyo nafasi.
19.
Haya, anasema 19 mstari wake mdogo ni wa 12.
19.
Anasema
Maana wako matowashi waliozaliwa hali hiyo
Yesu anasema maana wako matowashi waliozaliwa wakiwa totally hawana nguvu za kiume, hawezi simamisha. Sasa kutoka katika tumbo la mama yake.
toka tumboni mwa mama zao.
So hiyo ni towashi wa kwanza. Ehe, alafu
Tena wako matowashi waliofanywa na watu kuwa matowashi.
tena wako matowashi waliofanywa na watu kama hawa sasa waliofanywa na watu kuwa matowashi.
Tena wako matowashi waliojifanya kuwa matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Grupu ya tatu kuna matowashi waliojifanya matowashi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni kama Paulo. Paulo, nani anajua bibi yake? Paulo alikuja akaoa. So lakini alijiweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sehemu nyingine hata anashauri anasema ikiwezekana msioe, mkuwe tu kama mimi. Umeona? Usiolewe, yani usisumbukane na mambo ya kuolewa ama kuoa. Bwana wako awe ni Kristo, bibi yako awe ni Kristo. So kuna hiyo sehemu. Sawa sawa. So towashi ni mtu ambaye hana nguvu ya kiume ama ametolewa ama ana nguvu hizo zote lakini amejiweka wakfu kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Mwalimu atatufundisha hii nafasi si rahisi. Yesu alisema aje? Malizia. Hii si rahisi, hii kuna shida.
Awezaye kulipokea neno hili
Yule anayeweza kulipokea, yule mtu anaweza taka kuwa towashi na alipokea, inakubalika.
na alipokee.
Sawa sawa. Lakini hii katika nyakati za mwisho tunafaa kuwa very keen. Tunafaa yani ukijiweka hapa, so umesikia maandiko imesema inakubalika. Sehemu ambayo inaweza kuangusha hapa ni tamaa. Na tamaa ambayo inatokana sana sana na ulaji mbaya na unywaji mbaya. Hiyo. So ukiweza kumaintain hali yako ya appetite, unaweza kuwa towashi. Unaweza jiweka wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu na ukachana na shughuli zingine za dunia. Na hii inakuwaga mzuri sana. So unajiweka wakfu, unaachana na nyama. Nyama inaleta joto mwingi kwa mwili. Umesikia njaa? Nyama. Unaachana na samaki. Ina hizo masoda, vitu zenye ukikula unasikia mwili inafanya. Umeona? So ni vizuri kugeukia zile vyakula vya asili ambazo hazina hata chemicals mingi. Ikiwezekana kama una uwezo unaweza panda mwenyewe ili unavuna na kula. Then unakuwa ni mtu wa kufunga sana, unakuwa mtu wa kufunga sana. Yaani usiku kwa wiki unaweza funga hata mara tatu kwa wiki. Alafu chakula yenye unakula ni kidogo so that mwili isije ikakutawala. Sawa sawa. Kama mwenye kulipokea jambo hilo afanye nini? Apokee. So tunaona katika Babeli hawa wakachaguliwa ili makusudi wakuja wafanye wasimame katika jumba la mfalme. Rudi pale, alafu wakaagiziwa nini? Wakaagiziwa nini? Huko kwingine haina mambo mingi sana. Ukipata nafasi utapitia. Sawa sawa. Yeah. So anasema tena alimwambia Ashpenazi
Tena alimwambia wafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao.
uwafundishe elimu ya Wakalidayo na lugha yao. So wanafanyiwa kitu inaitwa brainwash. Sasa wanatolewa Kiuisraeli wakuja wakae Babeli. Babeli huwezi kaa ukiwa na hekima ya Jerusalemu. Huwezi, hawawezi stahimili na wataki, huwa wanaona wivu. So huwa wanakubrainwash. Tunasikia Babeli ya tatu ambayo tutakuja kuiona. Si tuliona Babeli ya tatu ni kanisa ambalo limeshikana na serikali, si ndio? So Babeli ya tatu tutaona kazi ambayo inafanya, na tuliona Babeli ya tatu ni makanisa yaliyoasi, sawa sawa, ambayo ikiongozwa na yule mama kahaba, yule mwenye alikuwa na jina limeandikwa hapa, Babeli mkuu, mama wa nini?
Wa makahaba. Sawa sawa. So tutaangalia vile hawa, unajua sasa tunaangalia Babeli ya ngapi? Tuko kwa Babeli ya ngapi? Tuko kwa ya pili. Very good. Tuko kwa ya pili sasa hii. Ama ni mwalimu ameongea hapa mka usiwaibie mtihani. Nimesikia tumesema akasema ya pili. So tuko katika Babeli ya pili. Tukapofika Babeli ya tatu ambayo inahusiana na masuala ya ibada sasa rasmi, ambayo sasa ndio Babeli ya sasa imekita ulimwengu wote mzima, tutaona vile hii elimu wanabadilishiwa. So ukiwa Babeli hauwezi make, yani huwezi stahimili pale kama uko na light ambayo unajua wao wamepotea, unahitaji kuokoa, alafu wao wanajua wewe umejua wanapotea ama wanapoteza, alafu ukae pale, haiwezekani. Lazima wakufundishe, huo unafundisha ya kwao, na kama utakataa huwezi kaa pale. So tunaona hiyo kazi inaendelea wapi? Hapa. Alafu pia chakula hivyo hivyo. So uzuri tunaona pia katika Yerusalemu chakula ni tofauti na Babeli chakula ni tofauti. Sawa sawa. Alafu anasema nini? Wafundishe Ehe.
Na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme
Huyo mfalme akawaagizia posho la chakula ya mfalme na ya divai aliyoikunywa,
na ya divai aliyokunywa, akaagiza walishwe hiyo muda wa miaka 3,
akaagiza walishwe hivyo muda wa miaka 3,
ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme.
ili kwamba baadaye wakuja wasimame mbele ya mfalme. Sasa ili kwamba baadaye wakuja wasimame mbele ya nani? Ya mfalme. Endelea kwa haraka.
Basi katika hawa walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda,
Katika hawa wote walikuweko baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania, Mishaeli na Azaria.
Danieli na Hanania, Mishaeli na Azaria.
Ehe.
Mkuu wa matowashi akawapa majina, alimwita Danieli Belteshaza,
Huyu mkuu wa matoashi akawabadilishia majina. Mkuu wa toashi akawapa majina, akamwita Danieli Belteshaza.
Belteshaza,
Hiyo iko na maana, hiyo jina iko na maana.
na Hanania akamwita Shadraka,
Na Anania akamwita Shadraka, majina ya Kibabeli. Hizo ni majina ya kimiungu sasa. Alafu
na Mishaeli akamwita Meshaki,
na Mishaeli akamwita Meshaki. So wakabadilishiwa majina. Aha.
na Azaria akamwita Abednego.
Na Azaria akamuita Abednego. So wakabadilishwa. Unaona, Babeli si mchezo. Babeli na kubrainwash kabisa. Ukistuka hivi wewe ni mtu mwingine tofauti. Jina imebadilika, elimu imebadilika, nini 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 nini, chakula imebadilishwa, kila kitu. Babeli hawafanyingi mchezo na wanazingatia hizo vitu mpaka utoke kuwa Mwisraeli unayefahamu kweli, unayejua Mungu wako, mpaka ukuwe Mbabeli. Mbabeli, si unaelewa, si sifa nzuri. Unaelewa jina Babeli ni machafuko. Tulisema kwa Kiingereza ni confusion, si ndio? Very good. So mpaka unakuwa confused kabisa. Hiyo ndio kazi ya Babeli, na ndio hivyo wanafanya dunia. Wakati tutafika katika Babeli ya tatu, tutaona vile wanafanya katika dunia ku make sure watu wamekuwa confusion kabisa. Sawa sawa, hata katika ibada wamekuwa confused kabisa. Hiyo ndio kazi ya Babeli. Lakini before ndio tuione hii ya kiroho, lazima tuanze ya kinini? Ya kimwili. Kama vile Mungu alifundisha before alete New Testament ambayo watu watakuwa wanaabudu katika roho, wakifundishwa mambo ya rohoni, alianza kufundisha Old Testament ambayo ilikuwa inaongelea mambo ya kimwili, so that tukienda pale tunafundishwa hiyo mambo ya kimwili, then tunakuja tunamalizia mambo ya kiroho. Sawa sawa. So iko hivyo, Babeli naye method ni hiyo hiyo, inakudeal na wewe na kubrainwash kabisa na kubadilisha mpaka jina. Kama ulikuwa unaitwa Abednego, unaitwa sasa Sam. Mpaka watu wakuja kuambia bana, wewe sio hivyo, wewe ulikuwa unaitwanga hivi. Kwendanga sasa ndio urudishe mtu mwenye Babeli imedeal na yeye, umrudishe form, umuoneshe asili yake, utakuwa umestruggle. Ndio iko saa hii hawa Wakristo wa saa hii. Huwezi convince mtu ukamwambia kweli ndio hii, hata ana time, kwa sababu asha confusiwa kitambo. Alafu endelea.
Nasema,
Alipowabadilishia majina,
lakini Danieli aliazimu moyoni mwake,
lakini Danieli, hebu enda next slide. Lakini Danieli, next slide. Lakini Danieli, next slide. Lakini Danieli, enda mbele kidogo. Hiyo ni kama iko kwa ile ingine. Rudi nyuma mtumishi. Rudi nyuma, hiyo ni kama iko kwa ile ingine. Endelea tu mbele pe tulikuwa. Tunaambiwa Danieli, endelea, wachilia tu iende.
Najua hiyo niliweka kwa ingine, lakini sitaki kumaliza hiyo matime. Tunaambiwa lakini Danieli aliazimu moyoni mwake, wachie tu hapo. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake
Ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme,
hatajitia unajisi katika hiyo picha. Hebu weka hiyo ingine, kuna hebu rudi hapo hivyo kwa screen. Rudi kwa screen uweke hiyo ingine ambayo iko na nini flower flower. Ya iko na hiyo heart heart kidogo, alafu then tutarudi hapo. Kuna hiyo ingine sijui ama tuliitoa. Ah, sio hiyo. Sio hiyo. Sio hiyo. Najua niliivuta. Achana tunaikae. Turudi kwa hii. Ama iko hapo ndani. Hapana, nikaa nilitoa.
Hakuna.
Niliitoa. So ni sawa. Nitakuja naye kesho kama itahitajika. Ndio, turudi pale pale. Tunaambiwa kwamba lakini Danieli akaazimu moyoni mwake. Akaazimu moyoni mwake. Akaazimu moyoni mwake nini? Aha.
Hatajitia unajisi chakula cha mfalme.
Hatajitia unajisi. Hiyo picha ni makosa sana kama yuko hapa nime hapo. Aha.
Kwa hiyo haiko.
Eh?
Iko kwa hiyo.
Ilikuwa kwa hii, ilikuwa kwa hiyo ingine. Anasema lakini Danieli, hebu rudi hapo nyuma, achana hizi, hii tunakuja hapa. Lakini Danieli, wacha tutumie hii tu. Lakini Danieli akaazimu moyoni mwake ya kwamba hatajitia unajisi kwa chakula alichokula mfalme, alafu
wala kwa divai aliyokunywa,
wala kwa divai aliyokunywa mfalme.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi.
So Danieli, sikilizeni sasa hapa. Chakula huyu mkuu Ashpenazi, mkuu wa matowashi, sawa sawa, si amepewa orders, yeye ni kutekeleza. So tunaambiwa Danieli ambaye ni mtumishi wa Mungu, wale wametoka Yerusalemu, akaazimu moyoni mwake, akasema, akajua hawa wa Babeli maisha yao, kitu ya kwanza hawamjui Mungu. Hawa ni watu ambao wanaabudu miungu. Pili, hawa watu wanakula kila kitu, lakini sisi kama Waisraeli hatufyeki kila kitu, tuko na utaratibu wa kula. So mimi kwa sababu hizi chakula ni mbaya mbaya, mimi sitakula chakula. Akaazimu moyoni mwake, mimi sitatiwa unajisi kwa chakula hii cha mfalme. So akaendea Ashpenazi akamwambia huyo mkuu wa matowashi, akamwambia nakuomba please, ikiwezekana tu. So walikuwa watatu hivyo vile wametajwa, ikiwezekana tu usitupatie chakula ya mfalme. Ehe, anasema
Ruhusa
na hii clip hii nini utairudisha mzuri. Anasema hivyo. Ehe.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake.
Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme
ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula wala kwa divai aliyoikunywa,
wala kwa divai aliyokunywa.
Basi akamwomba yule mkuu wa matowashi,
akamwomba huyu mkuu wa matowashi
ampe ruhusa asijitie unajisi,
ampe ruhusa asijitie unajisi, yani asile hizo vyakula. Alafu
basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi.
ndio So tunaona kwamba wakati Danieli aliazimu, kumaanisha hiyo wazo lilikuwa nzuri, Mungu akakubali pendekezo la Danieli, kumaanisha Danieli alikuwa right. Sawa. Na ujue tunaposoma Danieli, Danieli wa saa hii ni wewe, Danieli wa saa hii ni wewe. So usiwe mtu ambaye ni wa kupata na kufyeka. Tuwe watu tunafundishwa kuwa watu ambao tuna fikra ambazo ziko hai. Pili ni watu ambao tunakuwa tuko tahadhari sana na kitu ambacho tunafanya. Usikuwe mtu ambaye ukiona tu kitu wewe ni kuingia nayo, unafaa ufikirie, hasa kama Mkristo. Mkristo si mtu wa kuangukia angukia vitu, anakuwa ni mtu ambaye ni mwangalifu. Tunaona mtumishi wa Mungu Danieli, vyakula vimeletwa. Wewe unajua chakula cha mfalme ni kuongea nini? Chakula yenye naletwa. Wacha hii juzi vijana walikula parliament. Sasa kama parliament zilikuwa, tulisikia tu walikula vitu mzuri mzuri huko. Na sasa State House, sasa huko ndio pochopocho bwana. Eh? Wewe ukifikishwa huko bwana unafikiri utafanya nini? Na umemiss makuku huko, manyama, sijui masoda. Ukifika huko si ni kuanguka nayo. Lakini katika Ukristo Usichanganywe na vyakula. Tunaona mtumishi wa Mungu Danieli akasema hapana, mimi sitajitia unajisi na hii vyakula, na akaomba vitu ambayo ingewezekana. Kumbuka zamani zile ukiasi tu amri ya mfalme, kichwa inakatwa inawekwa juu ya miti, iwe funzo kwa watu wengine ambao hawataki kusikiliza mfalme. Zamani zile ilikuwa hauwezi muongelesha rais kama vile unaona watu wanaongea saa hii. Ilikuwa rais ni kama Mungu fulani, huwezi ongea, hakuna hata huwezi ongea. By the way, katika nchi zingine hizi za Afrika tu kama vile Uganda kadhalika, hizo Marwanda, si hakuna freedom, hakuna hata kuongea, mwananchi hana uhuru wa kujieleza, ni mfalme, na ukiongea kidogo kidogo unapotea, si ndio? Wamejaa wengi hapa hivi, ukiwauliza shida ni nini, wao tulikuwa tumetengeneza chama ya upinzani na vile tulishindwa tukatafuta nchi yetu tukakuja Kenya. So zama zile haungeweza ongelesha mfalme kitu. So huyu Danieli anaenda kwa huyu Ashpenazi kumwomba asipate sheria ya mfalme, na tunaambia Mungu akaruhusu, akampatia kibali machoni pa nani? Kwa hivyo ilikuwa ni siri ya Danieli na Ashpenazi, mfalme hakuwaijua, si ndio? Kulingana na vile iko. Alafu malizia.
9. Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma
Basi Mungu alimjalia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi.
machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Mkuu wa matowashi akamwambia Danieli,
Mkuu wa matoashi wakaanza kuongea sasa, maana hiyo jambo ni ngumu sana. Mkuu wa matoashi akamwambia Danieli,
mimi namwogopa bwana wangu
mimi namuogopa bwana wangu mfalme Nebukadneza,
mfalme aliyewaagizia ninyi chakula chenu na kinywaji chenu.
ambaye yeye ndiye amesema niwapatie hiyo chakula. Mimi namuogopa sana.
Kwa nini asiione nyuso zenu
Kwa nini aje wakati wa kuja kuangalia? Kwa nini azione nyuso zenu?
kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana kirimu zenu?
Kwa sababu hamjakula mapochopocho. Kwa nini akuja aone hamjakula mapochopocho, aone mmenyauka? Kwa nini aone wengine wamemeremeta, wako strong vile alikuwa anataka, na nyinyi mmenyauka nyauka?
Basi kwa kufanya hivyo
Basi na wakati atakapoona hivyo, kwa kufanya hivyo
mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme.
mutahatarisha kichwa changu mbele ya nini? Ya mfalme. Si unaona sasa ilikuwa ni kichwa. Unakatwa kichwa. Hata na hiyo tabia ndio unaonanga Waislamu mara mingi watu wengi watakingi wakuwe marais wa nchi. Unaona Muislamu akiwa rais wa nchi ni hatari sana. Muislamu amelelewa na ile ana huruma. Sheria wanasemanga wanataka kufuata ile ya Old Testament, tit for tat, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Umeona? So ndio unaonanga kwao mtu akikosea kwao ni kichwa, unakatwa. Ukikosea tu unakatwa. So zama hii tabia zilikuwa kule, hizi za kukatwa vichwa. So anasema kwamba ni kwa nini aone nyuso zao nyuso zenyu hazipendezi kama vijana wengine. Hivyo kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu. Alafu
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi
ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi,
ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
mwenye Danieli anaongea na yeye sasa ni nani? Kuna statement imebadilika. Ama mimi ndio nimesikia vibaya? Kuna statement imebadilika. Hebu wasomee wasikie.
Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa matowashi amemweka juu ya Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10, na watupe mtama tule na maji tunywe.
Ndio. Ndio. Very good. So anaongea na nani? Ashpenazi.
Kuna msimamizi.
Enua tu mkono alafu then unasema. Ndio tukusikie wote. Nani anainua mkono? Kila mtu ameficha mkono. Peter, ongea.
Kulingana na mimi, huyo mkuu wa matowashi kuna mwingine amempea hawa. Ni yeye Danieli anaongea.
Oh. Iko hivyo, si ndio? Si hata nyinyi mmesikia statement iko hivyo. So mkuu wa matoashi Yeye ni mkuu wa matoashi, so kuna wakuu wengine wadogo. Akachukua mmoja yule ambaye atasimamia wakina Danieli, Azaria, Mishaeli na huyo, si ndio? Hawa vijana wanne. So Danieli akiongea anaongea na huyo sasa mwenye ako karibu. Sawa sawa. So ndio akamueleza, watujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10 na watupe mtama tule na maji tunywe. Sawa sawa. So Danieli aliitisha mtama na maji. Mtama kwa Kiingereza? Very good. Hiyo niwaulizeni ndugu zangu, kati ya mahindi ya ugali na mtama gani tamu? Msinidanganye, wacha tuambiane ukweli, tuambiane ukweli. Mahindi ya ugali imepikwa tu vizuri mpaka hiyo ugali inanukia. So unajua vile inapikwa inanukia vizuri ugali white, then ukapikiwa mtama vile inakuanga na hiyo rangi yake. Hiyo ugali mbili gani tamu? Wacha umuhimu kwa mwili, tunaongea tu tamu ya mahindi. Lakini hata hawa hawakuitisha hiyo, waliitisha ile ambayo inadharauliwa na watu. So mwalimu atatufundisha umuhimu wa hizi ugali zingine. Hata ugali ya white haikuangi sana, haifai yani sana itumike katika kula, ni vile tumezoea tu. Lakini hizi ugali za zinachukiwa hizi nyeusi nyeusi zinakaa matope hizi, na ingine yellow kama yenye mtumishi anakulaga kwake yellow, ila mahindi yellow beans. Unaona ugali yellow na umezoea white. So lakini inakuwa tamu. Hizo vitu ndio za muhimu. So akaambiwa kwamba watujaribu sisi, watupatie hiyo mtama na maji.
Maji.
By the way, mtama unajua unaweza chemsha na ukakula.
Inapiwa na githeri.
Unajua mtumishi atatufundisha. Then unaweza tengeneza keki. Kama mtumishi hapa anaweza tengeneza keki za mtama, wimbi, hizo zote hapo na hiyo ujuzi mtumishi Star. Unatengeneza. Sawa. So mtama hiyo moja inaweza fanya kazi mingi sana. Ni ya muhimu. So wakaitisha hiyo na wakasema wajaribiwe muda wa siku ngapi? 10. Alright? Ili mwisho wakuja wafanye nini? Wajaribiwe. Haya, tuendelee.
Kaa hapa. Acha kaa hapa.
Tuendelee.
Tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10,
Ehe. Tafadhali tujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10
na watupe mtama tule na maji tunywe,
na watupe mtama tule na maji tunywe, hatutaki mapochopocho. Ehe.
kisha nyuso zetu zitazamwe mbele yako na nyuso za vijana wanaokula chakula cha mfalme.
Kisha nyuso zetu ndio tutakapokula hivyo utulishe kwa muda wa siku 10, sawa? Si siku ni 300, ilikuwa ni 300 mtumishi?
Miaka 3.
Miaka 3, si ndio? Yeah. So wajaribiwe hiyo miaka 3, kisha sasa hawa wanaomba wajaribiwe siku 10 out of 3 years, si ndio?
Out of 3 years.
Alafu anasema wakuje wasimame mbele ya huyo towashi, na wale vijana wengine wenye wanakula mapochopocho pia wakuje wasimame mbele ya towashi ili waangaliwe. Kama wataona hawajanawiri, hawayuko strong, basi warudi warudishwe wakule hiyo chakula cha mfalme. Na kama watapatikana wako strong, waendelee na diet yao. Sasa si tuangalie result tukimalizia.
Hapo hapo inasema
Ndio.
ukatutendee sisi watumishi wako kadri ya utakavyoona.
Ukatutendee sisi baada ya kuona matokeo, ukatutendee sisi watumishi wako kadiri utakavyoona.
Basi akawasikiliza katika jambo hilo,
Basi Mungu akawajalia kibali, mkuu wa matowashi akawasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu siku 10,
akawajaribu siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10
hata mwisho wa zile siku 10
nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi,
nyuso zao. Bwana, kumbukeni ndugu zangu, hawa watu walichaguliwa wakiwa smart nyuso bwana, alafu ongeze mtama na maji Sasa ndio wako smart hata zaidi. So wanasema wakuje wajaribiwe, nasemekana baada ya hizo siku 10 nyuso zao zilikuwa
nzuri zaidi,
nzuri tena. Bwana, si nzuri tu, nzuri zaidi. Sawa, ni nzuri zaidi.
na mili yao
Ningependa wakati huo bado nilikuwa tuone haya jamaa So anasema na miili yao na miili yao
Na miili yao imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
imenenepa zaidi mara Wewe si mnaona chakula tukula. Kama kuna mtu ako wiki hapo ujue ndio chakula. Usiende kupiga chini. Kwa maana tu mtama na maji ndio inafanya kazi. Sio hii, sio my imagination. Ni ukweli. Sawa, hii ni ukweli tu kabisa. Wewe nenda anza kuzungumza na mtama. Sawa. Yako hiyo mtama na hiyo. Alafu na ujue pia licha ya kusaidia mwili inasaidia mpaka nini? Akili. Sasa chakula kinatusaidia kiakili, tunafanya maamuzi mema, maamuzi ya lakini food pia inaweza kuathiri ukose kufanya uamuzi mtakatifu. Unafanya lakini unaona kwamba in life kwa sasa wakaangalia kulingana na maandiko kwamba kuna mahali ambapo sababu ya chakula inakuangusha. Ehe, very good. Alafu ehe, yule msimamizi
Basi yule msimamizi akaiondoa posho yao ya chakula.
kwani alichelewa. Alijua mambo ya posho posho, akaona kumbe hapa posho posho za mfalme akazitoa, akaondoa hiyo. 8.
Walifanya nini? Walipata. Sawa sawa.
No.
Haya, kuna kitu kingine ya muhimu? Hakuna. Tuingie katika unabii wa Danieli 2. Ama kuna swali? Kuna swali?
Ndio.
Yeah.
Mimi swali yangu nimekuwa nauliza kama Danieli na wenzake walikataa chakula cha mfalme, hapo upande ya majina kuliendaje?
Upande wa
Majina ile waliitwa kuwa Babeli.
majina, Biblia inasema hivi. Majina kwanza waliitwa majina ya miungu ya Babeli. Tutakuja na hiyo tafsiri, tutakuja yani tuangalie hiyo tutakapofika mahali ya Babeli. Then tunaona kwamba walikataa chakula ya mfalme, lakini majina wangekataa kwa sababu haina effect yoyote. Unaona saa hizi kidogo ningeweza sema kwamba saa hizi tunaitwa majina. Unajua kila mtu ako na jina hapa, lakini unapojaribu kuangalia majina zetu, hizi majina zetu, kwa mfano kuna yule mtu ambaye anaitwanga Diana. Ukifuatilia historia unajua Diana ni mtu alifanya nini? Diana ni mtu ambaye ashawahi simamishwa katika historia wakati fulani katika nchi ya Ufaransa. Wakati Ufaransa ilifika mahali ikasema hakuna Mungu. Yeah, so inaitwa Bartholomew Massacre ya Ufaransa.
Hata ukiangalia kitabu ya Acts, hapo goddess Diana ametajwa.
Yeah, ametajwa.
Yeah, she was a goddess.
Yeah, kama kuna hiyo fungu unaweza wapea. So kuna hizo majina. Tunaitanishwa na majina ya watu ambao hawakuwa na sifa nzuri. Hata sasa hivi tuko nayo. Lakini huwezi ibadilisha, na maanisha kwamba haikuaffect, haiaffect pale popote. Isipokuwa jina iko na maana. Kwa sababu watu wengine wengi tumezaliwa katika kabila na tabaka ambazo hawamtambui Mungu. Watu, familia ambazo hazina ufahamu wa kweli. Watu wengi huitwa majina kutokana na system ya Warumi. Sawa? System hii ya Warumi ambayo imeshika dunia kubwa. Kama jina gani ambazo ukizisikia wameziita, lakini ukienda katika Biblia unapata hakuna. Umeona vitu kama hizo. So wakati unapokuja kuwa kujua kweli baadaye, haiyakuaffect, haikudhuru kwa lolote. Lakini tutakapofika mbinguni tutaitwa majina ambazo ni mpya. Hizi majina ambazo zinahusiana na miungu na watu wenye historia mbaya zote zitatoka. Kuna pale katika nini? Katika Sefania ndio inaongea hivyo. I think ni 3:8. Ukiongea ukipata pale anasema atatubadilishia pia lugha za kuongea. Hizi lugha si unaona tunajua kweli, lakini imaanishi tunapojua kweli sasa hizi lugha zinaweza kuwa madhara ama vizuizi ya sisi kutoingia wapi? Mbinguni. Hapana. Hiyo lugha yako utabaki uongee, lakini sio kusudi la Mungu wewe uongee lugha tofauti na huyu. Ilikuwa kusudi lake tuwe na lugha moja na usemi mmoja. Lakini vile tulianza kukusudia mabaya, ndiye akaona kwa faida yetu atugawanye, ndio tusianze kuplani vitu mbaya mbaya. Lakini mwisho Mungu atarudisha. Kumbuka hii ni matokeo ya dhambi. Sawa. Baada ya ukombozi Mungu ataturudisha katika hali ile ambayo alikuwa amekusudia. Kabila moja, jina safi, na mambo ya miungu itakuwa imeisha. So jina hawakubadilishiwa. Sawa. Kwa sababu hakuna pahali ambapo imesema kwamba walikataa jina. Kile ambacho walikataa ni chakula. Chakula iko na effect. Chakula ukisema kwa sababu niko duniani acha nifieke, hapana, si mzuri, itakudhuru. Jina haiwezi kudhuru, lakini chakula itakudhuru. Itakudhuru vibaya. So hawakubadilishiwa, lakini mwishowe pia tutakuja kuangalia hizo majina maana yake. Na hawakuzitilia maanani. Hawakuzitilia maanani hizo jina sana.
Na mafunzo.
Mafunzo pia ndio hiyo walifunzwa, lakini kitu yenye iko tunaona Danieli anasimama na mafunzo ya afya ya kwao. Tunaona pia sehemu nyingine wanasimama na nini? Nyimbo za kwao. Walisimama na nyimbo za kwao, hawakukubali kuja kuchangamana. Na tena tukiangalia tutakuja kuangalia zaidi, tutaangalia zaidi, utapata kwamba kuna elimu fulani ililetwa ya kusujudia masanamu, lakini tutaona kwamba Danieli walikataa. Hawa vijana tunaenda kuwafuata, tutajifunza mambo mengi kwao. So mafunzo ya Yerusalemu ya kumjua Mungu wa kweli wa haki hawakuyaacha.
Na hakuna katika maandiko tunaona Nebukadreza ama Ashpenazi anawaambia kwamba wasiweze kufuata mafundisho ya huko. Kile ambacho inasemekana ni wafundishwe mafundisho ya wapi? Ya Babeli. So ukifundishwa unakuwa na mbili. Ujue ukiwa na mbili uko na choice. Unaweza amua kufuata hii ama uamue kufuata hii. Sasa hebu songesha, kuna slide moja hapa hivi mbele. Weka, kuna slide hapa ni jaribu tukujibu naye hii, alafu then kama kuna mtu anaweza ongezea pia anaweza ongezea. Endelea, endelea tu, endelea, endelea, endelea. Nataka hiyo ya Danieli 3. Ya Danieli 3. Danieli 3. Ya Danieli 3. Endelea tu. Endelea. Endelea. Aha, endelea. Aha, endelea, iko next hapo. Ah, very good hapo. Lakini hebu enda kidogo tu, lakini nataka hii. Enda tu kidogo. Kidogo tu moja. Hii ndio mzuri sawa, simamia hapo. So kuna wakati Nebukadreza alileta mafundisho ya kuabudu sanamu. Sawa. Lakini wakati alipoleta hii mafunzo na akasema watu wote wainamie hii sanamu, watu wote tunaona wakainamia sanamu. Hii ni ya Danieli 3. Lakini hawa vijana walisimama, hawakuweza kuinamia sanamu. Kwa nini? Sheria ya kwanza inasema, amri ya kwanza inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni ama duniani ama majini. Usivisujudie wala kuvitumikia. Si unaona hapa ni mbele. Hapa ni mbele, si ni Danieli 3. Already tulitoka huko. So elimu yao walibaki kama wamesimama naye. Hawakukubali elimu ambayo ilikuwa inaenda against God. Hawakuabudu sana. Hii peke yake inatuonyesha Danieli walibaki waaminifu wakiwa wapi? Babeli. Katika hii dunia kuna vitu unaweza jihusisha nayo na kuna vitu hufai kujihusisha nayo kama Mkristo. Kuna pahali hata kusoma katika nini Wakorintho wa kwanza 5:11 anasema hivyo kwamba sijawaandikia kwamba msichangamane na ulimwengu, kwa sababu ingewalazimu mtoke kwa ulimwengu. Kama unataka kuwa mtu holy sana, mwenye hata huwezi kaa na watu ambao ni wanajisi wenye dhambi, itabidi utoke kwa hii dunia, na uwezi, utajiua. Kujiua ni dhambi. Mungu ameruhusu tukae hapa wote, ili mtu asiseme kwamba huyu ulimtoa akakaa huko ndio hapo ndio dhambi haikumshinda. Tulikaa na wewe hapa nikashinda dhambi tukiwa na wewe, so hutakuwa na complain nikienda mbinguni. Utasema kweli mimi nilikataa kutumia nafasi yangu vizuri. Sasa so kuna vitu ambazo inakubidi uchangamane na watu na kuna vitu ambazo huwezi changamana na watu.
No.
Sana sana vitu ambazo zinakupeleka against God. Ya hizo ndo najitenga. Lakini kama kula nakata, mimi nakata ugali, sawa? Tunakula pamoja. Hata kulala tunalala ploti moja. Hata mimi naweza ishi huko mbele, wewe uishi huko nyuma. Salimiana tusalimiana, haina shida. Lakini kuna mahali ikifika mahali sasa tuende tuabudu sanamu, tunaangalia maandiko. Maandiko yanasema ni makosa. So hawa walisimama. Kuna mtu alikuwa anataka kuongea.
Nauliza, hawa ni Danieli, Shadrach na Abednego.
Uliza. Aha.
Eh?
Hao ni Meshaki, Shadrach na Abednego. Danieli hayuko hapo.
Kwa hivyo Danieli hayuko hapo. Danieli hakuwa mmoja wa kwenda kuabudu.
Ilifaa kila mtu.
Kwa hivyo mmoja aliabudu basi.
Aha. Danieli hakuabudu.
Sio ni watatu.
Hakuwa hapo.
Huyu hawa ni watatu, sawa.
Aha. Aha.
Lakini Danieli tutakuja kumuona baadaye siku nyingine akiwa anasimama, akiwa amesimama, amesimamia kweli. Kuna wakati ilifika mahali Babeli ikataka kulazimisha watu waabudu watu binadamu. Danieli akakataa. Kama aliabudu hii, hata ile ingine angeabudu. Kwanza ile ilikuwa kali. Na ulikuwa ukikataa unatupwa katika tundu la simba. So tunaona Danieli akiwa amesimama. Hawa wote walikuwa wanasimama na kweli. Hakuna mtu alikuwa anaenda against the law of God. Kila mtu sehemu yake. So hapa Danieli hajaongelewa na hakuna penye imesema hapa kwamba Danieli aliabudu hii sanamu na hawa hawakuabudu. Hakuna. So huwezi sema kwamba Danieli aliabudu na hakuna andiko ambayo inasema.
So kila mtu anazungumziwa sehemu yake specific ili tupate kuona hawa watu msimamo yao na Mungu. Turudi katika ile slide.
Niko swali hapo kwa Daniel. I mean hiyo ndoto ya mfalme. Ndio nauliza kama aliota akiwa bado watu wameinamia hivyo ama ni ndoto haikukuwa hivyo.
Ndoto ya mfalme.